Mtazamaji wa Niuweza TV, sasa nikukaribisha katika Sports MVP ambapo kama kawaida yetu tunazungumza masuala kadhaa ya kimichezo na kubwa zaidi tunaangalia tathmini fupi mara baada ya kuanza kwa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Unakumbuka duru ya kwanza imeshaanza na raundi ya kwanza katika duru hiyo imeshamalizika, hivyo kila timu imeshacheza mechi moja. Ni kipi ambacho wadau wanakisema tutakuwa hapa kukujuza, lakini pia tutadadavua zaidi nani ambaye ameingia katika kinyang'anyiro cha kiatu cha dhahabu msimu huu wa mwaka 2021 2022. Lakini pia tuna taarifa kutoka kule Basata, wanaye taarifa nzuri zaidi ambazo niko tayari hapa kukuletea. Lakini pia tutakwenda mpaka barani Ulaya ambapo tutakwenda kuangalia nani anakwenda wapi au kipi kimetokea. Na endelea kubaki na sisi. Hii ni Niuweza TV na kukumbusha subscribe, like, lakini pia unaweza kuacha ujumbe wako mfupi hapa kwa maana ya kwamba comment. Navuta pumzi alafu tukirejea moja kwa moja tunaanza taarifa zetu za siku ya leo.
Ili kuweza kupata taarifa za hapo kwa hapo, uchambuzi wa matukio mbalimbali ya kimichezo na kijamii, magazeti, bila kusahau makala, kuwa karibu na Niuweza TV. Cha kufanya kama unatumia simu au kompyuta, tafuta Niuweza TV, kisha subscribe, like na comment, na usiache kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuhabarika. Niuweza TV, hatupitwi.
Mara baada ya mapumziko hayo, sasa tuanze taarifa zetu kwa leo ambapo tunaitazama ligi kuu Vodacom Tanzania Bara ambayo jana tu ilikuwa imefanyika raundi ya mwisho au michezo ile ya mwisho ya raundi ya kwanza ligi kuu Vodacom Tanzania Bara katika duru ya kwanza. Michezo kadhaa imeshapigwa na wadau wa soka wenyewe wameshaweza kutoa ya kwao ya moyoni, ni baada tu ya raundi hiyo kukamilika. Kwanza tuwasikilize wadau hawa wa michezo kutoka hapa hapa mkoani Arusha.
Kwa ujumla kuhusu ligi kuu Tanzania bara ilivyoanza, imeanza vizuri. Japo kuna baadhi wameanza vibaya kwa kupoteza, lakini sio kwamba ushindani mkubwa sana. Kwa kiukweli wamejipanga, ila sasa bado tu mechi bado ni nyingi. Kwa wale walioanza vibaya wanaweza pia wakaperform vizuri.
Kweli mimi katika hii hali ya mchezo ulivyoanza, mimi ni mshabiki wa Yanga. Kwa kweli timu yangu imeanza vizuri na tumesajili wachezaji vizuri, lakini kwa huu mwendelezo, kwa tunavyoenda tunaonekana kuna makosa yaliyofanyika madogo, na nafikiri kocha ameona jana tumekosa magoli ya wazi sana.
Katika mchezo na hiyo mchezo iliyochezwa hii na mingine iliyopita hii, hatuwezi tukaangalia sana kwa sababu tumefurahia tu, tumepata kwamba pointi moja moja tumegawana na biashara hapo, tumefungwa na Yanga, lakini isitoshe tunachoangalia ni maisha yasogee mbele kidogo.
Ni maoni ya wanamichezo au wanasoka hapa jijini Arusha wakitoa yao ya moyoni ama tathmini fupi kwa kile ambacho wamekishuhudia kwenye michezo ambayo imeshapigwa, michezo ya mwanzo kabisa. Sasa tuingie kiundani zaidi katika ligi hii ambayo inakwenda kumalizika hapo mwakani, ni mwaka 2021 2022, ambao wameshaingia kwenye kitabu kile cha orodha ya kunyang'anyia kiatu cha dhahabu. Ni pamoja na wachezaji kadhaa hapa, ambapo ni Vitalis Mayanga ambaye anatokea kule Polisi Tanzania akiwa na magoli mawili. Yeye ndo peke yake ambaye ana magoli mawili mpaka sasa hivi. Waliobakia wote 8 wana magoli moja moja, wakiongozwa na William Edgar kutoka Mbeya Kwanza, ingizo jipya hilo. Lakini pia Daniel Amoro wa Azam naye ana goli moja. Cleophas Makandala wa Mbeya City, lakini Peter Mapunda pamoja na Faisal Salum wa Yanga na Peter Mapunda wa Mbeya City. Sasa tuangalie kipi ambacho kinakwenda katika msimamo. Msimamo unaonyesha pale Namungo FC wakiwa na pointi 3, magoli mawili. Waliobakia wote 6 au watano wenyewe wana pointi 3, lakini magoli ni moja moja. Hivyo ni tofauti ya magoli ambayo imeweza kuweka utofauti pale katika msimamo. Hivyo ni timu takriban 6 zenye pointi sawa, lakini tofauti tu ya magoli. Hem, tuangalie timu ambazo kule chini zinaburuza mkia ama zipo katika hati hati japo ni mwanzo. Anayeburuza mkia kabisa ni KMC, yeye anadaiwa magoli mawili, hana pointi na amecheza mchezo mmoja. Halikadhalika Geita naye anadaiwa magoli mawili, amecheza mchezo mmoja na hana pointi kabisa. Tanzania Prison wakongwe hawa au mafande wa jeshi la magereza wenyewe wanadaiwa goli moja, kwa maana kwamba wamepoteza mchezo, lakini pia wamecheza mchezo mmoja ambao ndo wameshaupoteza, hawana pointi. Hiyo ni ligi kuu Tanzania Bara. Bado hatujaimaliza ligi kuu Tanzania Bara ambapo ratiba inaonyesha hapo kesho Dodoma Jiji watakuwa wakiwakaribisha Simba, na itakumbukwa Simba wametoka kutoa draw na Biashara United ya kule mkoani Mara. Oktoba 2 Ambayo ni siku ambayo inafuata sasa. Namungo FC watakuwa wakicheza na Kagera, Kagera ambao wenyewe wamebugizwa magoli 1-0 na Dar es Salaam Young Africa kule mkoani Kagera. Kwa hiyo ni mchezo mzuri wa kwenda kulipiza kisasi ama vipi? Tutakwenda kutazama Mbeya City pamoja na Mbeya Kwanza, unaweza kusema ni dabi nyingine hii pale Mbeya, ambapo mchezo utapigwa Oktoba 2. Mtibwa Sugar na Tanzania Prison, ambapo Mtibwa Sugar wenyewe wapo kule nafasi za chini chini, watacheza na Mtibwa. Tanzania Prison wako kule chini chini, ambapo wenyewe watacheza na Mtibwa Sugar kukamilisha au kuanza raundi ya pili, duru ya kwanza ligi kuu Vodacom Tanzania bara. Sasa tuangalie taarifa kutoka kule Basata, ambapo wenyewe wamesema kwamba wamepokea mwaliko kutoka nchi ya Qatar ambao ni waandaaji wa kombe la dunia hapo mwakani utakaofanyika Disemba 18 mwaka 2022. Mwaliko ambao wameupata Tanzania ni kwamba wasanii, wachoraji, si wanamuziki, wachoraji, watu wa picha picha na nini, wanaruhusiwa kushiriki katika michuano hiyo ya kombe la dunia katika kuzisherehesha ili ziweze kupamba moto hapo mwakani. Vitengo ambavyo vimetarajiwa ama vimepangwa kwenda ni pamoja na wachoraji, graphic designer, wachoraji kupitia kompyuta, wachoraji kupitia 3D pamoja na pantomime. Ni aina hizo za sanaa ambazo zimepangwa kufanyika kule Qatar kusherehesha kombe la dunia hapo mwakani. Sasa tunazifunga taarifa zetu za siku ya leo kwa kuitazama bara la Ulaya, ambapo tunaambiwa klabu ya Arsenal imeweza kumtoa mshambuliaji wake raia wa Ufaransa Alexandre Lacazette mwenye umri wa miaka 30. Wameipeleka kwa mkopo katika klabu ya Sevilla kama sehemu ya makubaliano ya kumsajili Yusuf En-Nesyri mwenye umri wa miaka 25, raia wa Morocco huyu. Kwa hiyo wanaweza kufanya makubaliano ya mabadilishano kwa kubadilishana wachezaji. Sasa tuelekee katika jiji la Manchester ambao wenyewe wanafanya mazungumzo na mchezaji Kalvin Phillips wa klabu ya Leeds United. Kumbuka mchezaji huyu ana mkataba na Leeds United na hivyo unakaribia kumalizika, hivyo Manchester United wanamnyemelea nyemelea pale kuweza kumsajili, lakini Leeds United yenyewe imesema bado ina mpango wa kufanya mazungumzo naye na hivyo wana haki ya kufanya hivyo ili kuweza kumnasa mchezaji huyo. Mimi na wewe ni mashahidi tu, acha tuone nani anaweza kumnyakua mchezaji huyo kati ya Manchester United pamoja na Leeds United. Mtazamaji wa Niuweza TV, haitakuwa vizuri kama nikaondoka bila kukupatia taarifa hii hapa. Tunaelezwa kwamba mshambuliaji wa PSG Lionel Messi yeye ameweza kuvunja rekodi yake mpya au ameandika rekodi yake nyingine mpya kwa kuweza kufunga goli dhidi ya Manchester City kwenye mchezo wa UEFA ambao umepigwa hapo jana, ambapo PSG imeshinda bao 2-0 kwenye mchezo huo wa UEFA. Jina langu ni Ramadhani Shawali, kwa niaba ya Daniel Zakaria pamoja na Kiz D pamoja na Davison, tunakutakia usiku mwema.